Jaji mkuu wa Kenya ana maono tofauti tofauti ya kivyake na ameapa kufanya vitu fulani fulani. Je, wewe ungependa atilie mkazo nini ama ungependa afanye nini wakati labda atachukua hatamu za uongozi kama jaji mkuu? Tembelea pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 at I Lemoka, na hali kadhalika unaweza kutembelea www.kbc.co.ke. Karibu sana. Huyu hapa unamwona ni Lucy Mwaura, mimi ni Isaac Lemoka. Tuanze na taarifa yetu kuu ambapo wakurugenzi wa viwanda wanaosimamiwa na shirika la ustawi wa majani chai hapa nchini KTDA ambao hawajachaguliwa tena jinsi ilivyoagizwa na Wizara ya Kilimo wana muda wa siku 14 kuondoka afisini, la sivyo wafurushwe kwa nguvu. Hili ni agizo kutoka kwa Waziri wa Usalama na wa Kitaifa Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa Kilimo Peter Munya, wanaoamini kuwa hili litawezesha mpito hadi uongozi wa wakurugenzi wapya wa viwanda vya majani chai kama sehemu ya utekelezaji wa kanuni mpya kuhusu majani chai.
Wakulima ambao huuza mazao yao kupitia shirika la ustawi wa majani chai nchini KTDA wamekuwa wakilalamika katika miaka hivi punde kuhusu kupungua kwa mapato,
The issue of factory unit managers not cooperating with the new factory boards will perhaps be a thing of the past.
Barabara hazitengenezwi, wakulima wanalia, hakuna mtu anatengeneza barabara. Ile ingine ningependa kuomba serikali itusaidie, watu yetu hawajapewa ile bonus wanapeangwa ile ya shilingi 5. Tunaomba serikali itusaidie sababu wakulima wako na mashida mingi, wapewe hiyo bonus ya shilingi 5.
The cost of transportation is so high, yeah? And it's because it's cartelized. There are so many cartels and interested parties there. You can imagine that a truck going to collect tea, made tea, can actually go to the factory 5 days before the tea is ready and park there. So for those 5 days, it will be paid.
hali ambayo imeifanya serikali kuingilia kati.
The broad objectives of the reforms were to empower the farmers in electing their leaders and consequently participating in the decision-making process, reducing unnecessary costs at the factory level, with the consequent result of enhancing farmers' earnings as well as entrenching good governance and accountability in the management of the tea factory companies. Fortunately, those hell-bent on scuttling the reform process and denying farmers the opportunity to receive enhanced earnings have been on overdrive. They have done all in their books to retain the status quo by obtaining myriad of court orders and injunctions. Luckily, it has not been possible to stop the shareholders from taking up their rights to decide for their companies.
Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni agizo kwamba viwanda vinavyosimamiwa na shirika la KTDA kuandaa uchaguzi mpya ili kuwawezesha wakulima wa majani chai kuwachagua wakurugenzi wao wapya.
Waziri, tunasema hawa wote sasa, they are the legitimate directors of their tea companies, having gone through the process and the registrar of companies having issued them with CR12. So there is no reason why some people should continue masquerading around those factories as directors. And the longer it takes, some other monkey business could also be taking place in those factories.
You know how we work. We are government and efficient, and we get things done. We don't entertain stories. Throw out whoever needs to be thrown out. Get everything done. We should have no problem anywhere. So every county security team should have a meeting. Every regional security team should have a meeting and give us a report inside the next 2 weeks that that exercise is complete and those people are gone because they are not officials. The officials are these ones that they have taken over in their factories and they have moved on.
Baadhi ya wakurugenzi wa viwanda vinavyosimamiwa na KTDA wamekataa kuitisha uchaguzi mpya au kuondoka afisini. Serikali imewapa muda wa siku 14 kuondoka.
It's actually ridiculous. An employee of a factory tells the farmers who bring the tea to that factory That they are foreigners. If they were not bringing the tea there, that good fellow would have no job in the first place. So, that is the language of impunity. Where people have used to living in a particular way and so on. We will not accept it. We will do what we have been instructed to do by His Excellency the President. We will not let him down and we will have this job done. So tumekubaliana in 2 weeks' time, Mr. Minister, I will clean up.
Daktari Matiang'i aliwapa ilani wale wakurugenzi wanaonuia kutatiza mpito hadi kwenye wakurugenzi wapya wa viwanda vya majani chai.